SG of ODM. Huyo ni mtu amekalia tu ODM tako moja. Sifuna alienda kitambo sana. Unaona? Sifuna alienda kitambo sana. Si kitambo sana.
Bwana Hart, karibu sana ndani ya Asbest Media na CMN.
Yeah.
Umefuatilia jana vile Sifuna ameongea kwenye media, ameweza kusema vitu mingi sana hapo hivi, akisema anapinga broad based, mara Oketch Salah hajawahi muona, mjui vizuri. Tupe usemi wako na maoni yako bwana.
Mimi kwanza, kitu ya kwanza nataka niseme hivi. Hivi majuzi tumeona pia Winnie Odinga alikuwa tu kwa same same Citizen TV. Akasema ajui Oketch Salah. Na tukiangalia, unajua mwenye macho ambiwi tazama. Unaona? Ukiangalia kwa mtandao utaona mpaka vile Oketch Salah yeye ndo alikuwa anatembea na baba Raila Amolo Odinga, yeye ndo alikuwa ana fund trip za Raila Amolo Odinga. Mimi ile kitu inanishangaza na inanishangaza zaidi zaidi ni Winnie hivi majuzi amemkana Oketch Salah. Aya, tumeona tena ndio huyu nani Sifuna amekuwa tena kwa Citizen anamkana Oketch Salah. Mimi nataka niseme hivi, tumeshajua maadui ya Raila walikuwa kina nani. Maana Sifuna yeye hawezi kuja anaanza kumkana Oketch Salah, na Oketch Salah yeye ni adopted son wa Raila Amolo Odinga. Hata mpaka Oburu Odinga alisema na akasema kwa sababu sasa Raila yeye ameaga, hayuko hai, sasa yeye ata take over, yeye atachukua Oketch Salah kama mtoto wake. Unaona? Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nataka niseme hivi, siasa za kutumia ati wanataka kutumia Oketch Salah kujijenga kisiasa, wawache hiyo mchezo. Sisi tunasema Oketch Salah kwa sababu ukiangalia Oketch Salah yeye ni mtu hata mimi kutoka Sifuna aingie senator, mimi ni Mluhya unaniona hivi, hata sijaiona Sifuna na macho zangu mbili hivi. Hakuna chenye Sifuna anasaidia, na hata mimi nashangaa sana nikiona Sifuna anaongea. Sifuna kama kwao Kanduyi alishindwa kwao, alishindwa huko kwao Kanduyi. Amekuja hapa Raila Amolo Odinga amemuokota, akamfanya nini? Aka ndio hiyo watu wa Nairobi wakampigia akakuwa senator, akampatia SG. Sifuna sasa yeye ndo anakuja kusema huku mara juu Oketch Salah, mara anakuja kuongea kwa Oburu Odinga party leader wa ODM. Mimi nataka niseme hivi, njia yenye Sifuna anakuja nayo, hiyo mbio yenye anakuja nayo hatawezana.
Amesema hii mambo ya Linda hii Linda Ground hii Oketch Salah anasema hiyo pesa si ya ODM, natoka mahali pengine.
Wacha nikwambie, Sifuna hana pesa. Na Sifuna washaingiza baridi. Maana sisi tunasema, si walitaka mikutano ya NDC, si walitaka NDC. Sisi tumewambia tuko ready. Oketch Salah amewambia wako ready. Wawache kwenda kona kona, waseme washaogopa. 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 Sifuna si yeye si anaabudu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta si ndio anapatia kina Sifuna pesa? Mbona Sifuna waogope? Mimi ile kitu mimi nataka niseme hivi, Sifuna anyamazishe hiyo mdomo yake. Sifuna ni kusaidiwa, alisaidiwa. Sifuna alikuwa kama chokora, ni kuokota, aliokota na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo Sifuna asijaribu kutuambia chochote, kutuambia chochote. Hata Sifuna vile amekaa hapo hivyo, kama mimi unajua kitu kinanishangaza, ukiangalia hii MCA huyu hapa Kariobangi. Kariobangi ni bedroom ya baba. Sifuna ni SG. Kama yeye ni mwanaume, mbona sisi tukashindwa pale? Kwa hivyo Sifuna ndo wenye wanauza party. Na Sifuna anauzia hii party ya ODM Uhuru Kenyatta. Anauzia Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndo ananunua ODM. Na ndio kwa maana unapata Uhuru Kenyatta ako na Sifuna, Uhuru Kenyatta ako na Caleb Amisi, Uhuru Kenyatta ako na hawa wote, ako na hao. Sasa hawa wanaongea hata kitu yenye Uhuru nini Sifuna alikuwa anaongea, hiyo ni mdomo ya Uhuru Kenyatta. Ndio anamwambia ende uongee hivi. Juu ameshawekwa pesa kwa mfuko. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Hii siasa yenye Sifuna ameanza, hatawezana nayo. Hatawezana nayo. Hatawezana nayo, sikudanganyi. Nasikia anasema sijui ati Oburu Odinga atoe jamu kwa barabara. Bwana, Oburu Odinga huwezi, wakati Raila Amolo Odinga akiwa bado hajaaga, Oburu Odinga ndo alikuwa anapangia Raila Amolo kila kitu. Na Oburu Odinga ameprotect.
Raila Amolo Odinga. Oburu Odinga mpaka aliachanga kazi yake kwa serikali ya Moi kwa sababu ya ndugu yake Raila Amolo Odinga. Oburu Odinga unamuona hivi, hauwezi chukua akili ya Oburu Odinga uilinganishe na ya Sifuna. Oburu Odinga ni mtu mkomavu. Oburu Odinga ni mtu ambaye yeye amefanya kwa serikali, anajua in and out. Hakuna chenye Oburu Odinga ajui. Hii wanaanza sijui kumuita sijui mzee sijui nini. Sisi tunajua our party leader wa ODM ni Oburu Odinga. Oburu Odinga hakujichagua, alichaguliwa na akawekwa hapo. Kwa hivyo ile kitu yenye ile kama Sifuna naona inamuuma. Aliambiwa mpaka na Gachagua. Akiona ODM kimemramba aende DCP na aende.
Lakini amesema nyinyi ndio mnaanza hizi siasa za shares kwa ODM. Amesema nyinyi mmeanza kuwa kama Gachagua sasa.
Nani? Sasa Sifuna ameonekana mpaka DCP. Si alikuwa mpaka DCP? Sifuna ndo alianza siasa za shares. Sifuna tumemwona mpaka kwa Gachagua. Alikuwa anafanya nini huko? Alikuwa ameenda kufanya nini na Gachagua? Wakati tulikuwa na ile nini ya 20 years ile tulikuwa tunasherehekea 20 years ya ODM. Si hata Uhuru Kenyatta alikuwa amepatiwa nini, a attend hiyo nini? Uhuru Kenyatta hakukua. Badala Uhuru Kenyatta aongee na our party leader, awaambie hata manage kukuja, anaongea na nani? Na Sifuna. Kumaanisha Uhuru Kenyatta yeye mwenyewe kabisa kabisa kabisa. Uhuru Kenyatta yeye ndo the cost, yeye ndo ana cost. Unaona? Uhuru Kenyatta furaha yake ni ODM iishe. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Sisi tunaambia Sifuna, tumeshajua wewe ndio unataka kupiga ODM mnada. Hiyo tumejua vizuri kabisa, na tunataka tuambie tu Sifuna. Sifuna asifikiri kwa ODM kuna wanaume. Kuna wanaume, kuna wanaume wako na wamenyamaza tu wako. Wacha vile anapiga mdomo hapo hivi. Anatumika. Unaona? Na atatumika tu hivyo. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Sifuna, mambo ya kwenda kwa, unajua Sifuna sisi tumemzoea na mambo na TV na radio. Na hiyo ni tabia tumemzoea. TV na radio. Hata kama alikuwa TV jana, si ati ni kitu kipya. It's not a new thing. Tumemzoea. Yeye akishaenda pale kwa TV ni apige mdomo zake, sasa ameshaenda amevuta mabangi zake, amekunywa machang'aa zake pale, ameingia pale Kariobangi. Sasa ndo aende aanze kupiga mdomo pale. Aanze kwenda kudhalilisha wa party leader, aweze kudhalilisha Sala. Mimi nakwambia saa hii Sifuna anyamaze. Kuguza Sala ni umetuguza sisi. Umetuguza sisi. Mimi mwenye naongea hapa, mimi ni Mluhya, natoka Busia. Butula, Marachi. Lakini mbona mimi sikubaliani na Sifuna? Kwa sababu ile njia yenye Sifuna ananipeleka sio njia nataka. Sio njia yenye mimi nataka. Unaona? Na mimi sitakubali Sifuna anichagulie mahali mimi naenda kuumia. Tumekuwa tukiandamana miaka yote. Raila Amolo Odinga alipoaga dunia, aliaga kama ametuacha tukiwa kwa broad based government. Na mahali penye baba ametuacha.
Sema tukiachia hapo, nyinyi hamkuomboleza baba vile nataka. Hata anasema hata mlimwona ile kama amevaa t-shirt ya ODM siku ya matanga. Hata hamkuweka kwa sanduku ya Raila Odinga hiyo bendera ya ODM.
Bwana Raila Amolo Odinga, tuliona bendera yenye iliwekwa pale ni bendera ya kitaifa. Raila Amolo Odinga alikuwa kiongozi wa kitaifa. Kuwekwa hiyo bendera ya Kenya, hiyo ni bendera ya kitaifa. Unaona? Kwa hivyo Raila Amolo Odinga alikuwa mtu mkubwa. Hata ukiangalia state funeral yenye alikuwa afanyiwa, kiongozi mgani ashaifanyiwa hivyo? Kwa hivyo Sifuna aache kujificha, Sifuna aache kutafuta sympathy. Sifuna aache, yani mimi ile kitu mimi nataka niambie tu Sifuna. Sifuna kama anaona ODM imemshinda, ako na Uhuru Kenyatta wake hapo, ampatie pesa waende waanzishe party yao, waachane na ODM. Maana ODM sasa iko intact. Sisi hatutaki sijui ugomvi ya pale ndani. Sisi tunasema hivi, Sifuna si ati yeye ndo Mama Ida hajai complain. Mbona Mama Ida hajai complain? Na Mama Ida si ndo mke wa Raila Amolo Odinga? Mbona hajai complain hiyo? Mbona Oburu Odinga ambaye ni kakake Raila Amolo Odinga mkubwa, mbona hajai complain? Who is Sifuna? Sifuna ni nani kwa familia ya Jaramogi Oginga Odinga? Yeye ni nini? Sifuna ni nini? Yeye ni nini? Hata ana kwa hiyo familia ya Jaramogi Oginga Odinga.
Sifuna, sisi tunakuambia Sifuna, ile kitu yenye iko hapo hivyo, tunaambia tu Sifuna peupe. Sifuna hatawezana na hizi vita, hatawezana, hatawezana, hatawezana. Ni aende polepole, kama atakubali kupangwa.
Ameweka wazi, amesema kwamba yeye na broad based no.
Sisi tunataka tuseme hivi, Sifuna hataseme no kwa broad based. Na sisi tulishasema yes kwa broad based. Who is Sifuna?
SG.
Hata bwana, acha nikwambie, Sifuna is not SG of ODM. Huyo ni mtu amekalia tu ODM tako moja. Sifuna alienda kitambo sana. Unaona? Sifuna alienda kitambo sana. Si kitambo sana. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Tunaambia Sifuna mambo ya kuongea vibaya kwa Oketch Salah na kwa Oburu Odinga, hiyo kitu sisi hatutaallow. Sifuna yeye apige siasa yake, yeye tayari alishapatiwa mabilioni na Uhuru Kenyatta ameweka kwa mfuko. Yeye Oketch Salah alisema vizuri sana. Sisi kama ni pesa Oketch Salah ako nayo. Unaona? Ako nayo, alishatengeneza pesa. Unaona? Alishatengeneza pesa. Unaona? Na sisi Sifuna hatapiga siasa ya kutugeuza. Sisi tutasimama na ODM si mbili, ODM ni moja. Unaona? ODM ni moja. Hizi mambo mingi zenye Sifuna anajaribu kuleta hii haitatupeleka mahali. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Sifuna ameongea mambo mingi sana. Na sisi tunamjua Sifuna ni wa mdomo. Mdomo yake tu ni papa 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 kama kasuku. Kama kasuku. Kuna wenye walitumiwa hivyo na leo hii hata hawasikiki. Unaona? Walitumiwa hivyo na hata hawasikiki. Kwa hivyo wenye wanatumia tu Sifuna yuko anapoteza wakati sana. Mimi nataka niseme hivi. Sifuna, wewe tu Raila alikuokota. Ingekuwa tu kweli Sifuna ni mtu alikuwa anapendwa na watu wao, mbona akisimama kwao mbona hukumpigia kura? Na hata ukienda tu hapo hapo kwa Kanduyi, acha tu nikwambie, hakuna hata MCA wa ODM hapo, hakuna, hakuna. Pale ni DAP Kenya na Ford Kenya. Unaona? Hizo ndo parties ziko. Kama Sifuna tu kweli, yeye tu kweli kweli anasema ati yeye Sifuna anapiga tu mdomo hapa Nairobi. Ni Nairobi tu. Ni Nairobi ndo Sifuna anapiga mdomo yenye tumemzoea kwa radio na kwa TV. Sifuna hata kuna watu wanapiga hawajai muona tu hivi kwa macho. Hata mimi tu mwenyewe mimi sijai kutana na Sifuna hivi. Mimi namuoneanga kwa TV, namuoneanga kwa sikianga kwa radio. So kwa hivyo hakuna kitu yenye Sifuna anasaidia watu. Hapa Nairobi amedeliver nini? Kama si mdomo ya TV na ya radio. Si mdomo ya TV na ya radio. So kwa hivyo sisi tunasema hivi. Sifuna asijipige kifua. Kuna wale wa kujipiga kifua. Aende mdogo mdogo. Aende mdogo mdogo. Hiyo hiyo mbio anakimbia nayo. Hatawezana. Hatawezana. ODM iko na vijana pale. ODM iko na watu. ODM iko na watu. Asifikiri ni yeye peke yake. Hata kuna anaitwanga Ledama, anaitwanga
Olekina.
Olekina. Ametosha kukua SG. Ametosha kukua SG ODM. Ametosha. Kwa hivyo Sifuna asifikiri ni yeye peke yake. Unaona? So mimi nikimalizia nataka niseme hivi. Sifuna, kuja pole pole. Hiyo mbio unakuja hautawezana nayo. Hautawezana nayo. Hautawezana nayo.